Kocha Juma Mgunda,
Swali langu ilikuwa ni kuhusiana na Juma Mgunda. Kuna wako ambao wanaamini, Julio, kwamba kocha Juma Mgunda alikuwa ana deserve kuendelea kuwa kocha mkuu. Unajua alikuwa caretaker na akawa anaipeleka Simba vizuri. Wako baadhi ya wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hivi pamoja na uwepo wa Robertinho, wao wanaamini kwamba wangebaki na Mgunda pengine wangekuwa mbali zaidi au wangekuwa vizuri zaidi. Wewe kwako vipi?
Mmoja wapo Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa Simba. Mimi hivyo hivyo, unajua, ngoja nikwambie. Problem kubwa, watu wengi sana wanafikiria kwamba fulani hawezi. Na sisi tunapewa hiyo tabia ya kuonekana hatuwezi. Lakini sisi tunakwenda shule kusoma na bado tunajua mpira, kwa sababu mpira wenyewe tumecheza kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo uwezo huo tunao na tumefanya kazi kwenye hizi timu na tushafanikiwa. Mmoja huyo Juma pamoja na watu wanamuona hivyo, ni Coast juzi juzi ilikuwa iko katika hali mbaya, lakini Juma alikuwa hayupo kwenye timu, naye vile vile alipewa technical director kama Matola, lakini ni kumtoa tu nje ya reli.
Ulikuwa mtego ule.
At the end of the day wakaja wamemrudisha. Umeona Coast imefanya nini? Imefanya wonders mpaka mwisho, ndio imekuja kutoa wachezaji wengi wazuri ambao wamenunuliwa na timu za
Imecheza finali.
Na ilicheza, aliifikisha mpaka fainali ya Azam Sport Federation Cup.
Azam na Simba. Finali ya exactly. Umeona kwa uwezo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo
na pengine asingecheza na Yanga angeweza kuchukua.
Yeah.
Sababu
lakini hata hiyo Yanga yenyewe tu, Yanga yenyewe wale watoto wenyewe walikuwa wazembe, lakini Coast ile mechi walikuwa wanashinda, wanachukua kikombe na walikuwa
Kwanza angalia ile game yenyewe ilikuwa ni crucial game.
nimesema hivyo kutokana na performance nzuri ambayo aliionyesha Coast. Nusu finali alimtoa Azam na finali game jinsi alivyoipeleka ulikuwa
Yes,
Na Yanga.
unaona kabisa.
tough game.
Ndio maana nasema pengine angekutana na opposition mwingine ambaye hayuko kwenye quality ile, probably angekuwa anachukua kikombe.
Yeah, alikuwa anachukua kikombe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Juma alikuwa anastahili kuwepo pale, lakini utakuta hao hao naokuambia waliokuwa ndani humo kwa Bwana Mo, miongoni mwao wanasema ndio, wengine wanasema hapana, kwa interest zao.
Ya, uko sahihi, uko sahihi.
Lakini kama tayari mtu ameshafanya kitu kizuri, unamtoa, unamtoa, unampeleka wapi? Kwa sababu huyo mtu yupo anafanya vizuri na wachezaji wamemkubali na timu inafanya vizuri. Unamtoa Juma, unamletea mtu mwingine kwa sababu zipi? Ndio pale niliporudi nilipokuambia mimi nilikuwa na timu na imeandaa, alafu nakuja kutolewa anaitwa kocha mwingine kwa sababu eti unaambiwa Julio akichukua kikombe atajisifia, tutakuwa hatuna pa kutembea. How?
Lakini Julio, kwenye hilo hilo swali mimi naongezea kitu hapo. Ni imani viongozi wa hizi klabu kubwa Yanga na Simba hawana imani na nyinyi makocha wazawa
Wazawa.
Au makocha wazao wenyewe wanajishusha.
kuziongoza hizi klabu, ama nyinyi wenyewe mnajishusha?
Sometimes sisi wenyewe kwanza tunajishusha.
Ndio. Ndio.
Hiyo kweli. Mimi najua muumini sana kwa kweli.
Yeah.
Wenyewe hatuna confidence, hatujiamini. Hilo moja. Lakini kwa sisi ambao tunajiamini, mimi najiamini, mimi Mpalestina najisifia mwenyewe.
Ndio.
Singoji mpaka nife mje kama Mkristo nifanyie hivi, alikuwa mwema sisikii ndio nini. Mimi najisifia mwenyewe. Ukitaka nisifie sasa hivi. Lakini mimi naamini kocha mzuri anaweza kufundisha timu yoyote Tanzania hii. Na nishafanya kwa sababu sijawahi kufundisha timu ambayo haijapata mafanikio. Lakini tatizo kubwa interest za watu na chuki za watu.
Okay.
Sports Arena.